Kilichomfanya Daudi leo ni vita, ni kupigana ili amiliki. Natiwa nguvu sana watoto wa Yehova. Wakati unapofika ninaishiwa nguvu, ninaposoma maandiko yananiinua kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaposoma maandiko napata nguvu tena kwamba hakuna lele mama kwenye hii dunia, hakuna kulialia kwenye hii dunia. Watu walioshinda vita. Naomba mnisaidie meza iende pale ikiwezekana. Haleluya, haleluya. Pigie Yesu makofi mazuri kama tuko pamoja jioni ya leo. Ongeza makofi mazuri tena kama tuko pamoja jioni ya leo. Sema amina tena, sema amina tena, sema amina tena, sema amina tena, sema amina tena. Acha kuna kitu nikwambie jioni ya leo. Umefika wakati kila mmoja kwa sehemu yake. Shetani huwa ni mkorofi siku zote. Ndio maana tuko hapa, hatuna habari ya mtu. Tuko hapa ili kujenga mwili wa Kristo. Tuko hapa ili kukupa silaha za kiroho uende ukapambane, alafu lete majibu. Shetani ni kiumbe, yeye asili yake ni uharibifu. Asili yake, wewe unapolia yeye ndio anafurahi. Wewe unapohuzunika yeye ndio anacheka. Asili ya mashetani ni uharibifu. Sema amen. Lakini Biblia inasema wakati Daudi kipindi chake maisha yake yote ni vita. Anatoka kule kuchunga, anaingia, anakwenda kwa mfalme, anamkuta mtu mmoja anaitwa Goliati, amelitisha kanisa, ametisha watakatifu, amemtisha mfalme, ametisha mkuu wa majeshi, ametisha Israeli yote. Na Biblia inasema yule baba alikuwa pande la mtu. Unajua kama wewe ananyua tu hivi, haikuwa vyepesi kama Daudi asingekuwa na nguvu za rohoni. Siku moja ameenda kuangalia ndugu zake, alipofika pale akamkuta analitukana taifa la Bwana. Nataka niseme jioni ya leo, taifa la Bwana halitatukanwa kwa jina la Yesu, halitatukanwa. Lazima mtu mmoja asimame, lazima mtu ajitoe muhanga asimame kama alivyojitoa muhanga Daudi. Daudi akasikilizia ule mchezo, akamuona Goliath, baadaye kikamuuma, anasema ni nani huyu anayetukana taifa la Bwana? Leo ukimwi umetukana taifa la Bwana, leo kansa zimetukana taifa la Bwana, oh, leo HIV zimetukana taifa la Bwana, leo visukari vimetukana taifa la Bwana. Taifa la Bwana lipo, lakini linachechemea kwa jina la Yesu aliye hai. Daudi akasema, imekuwaje asiyetahiriwa kuwatukana mataifa ya Bwana? Alafu anasikia Israeli wamechoka, Mfalme Sauli amechoka, oh, makomando wa jeshi wamechoka na yule bwana. Oh, Mfilisti anasema leo ninalitukana taifa, leo ninamtukana Mungu wa Israeli. Kama mna mtu atoke. Oh, sisi akitupiga tunakuwa watumwa wenu, na mimi nikimpiga anakuwa mtumwa, unakuwa watumwa wetu. Nani anatokea? Haikuwa njia nyepesi, haikuwa rahisi, lakini ashukuriwe Mungu. Kila ukoo, kila ufalme, kila majira, kila wakati Mungu anasimamisha mtu kwa ajili ya kuliinua jina lake, wala hajawahi kuacha kumsimamisha mtu. Kijana aliposikia ile habari, moyo ukamuuma. Wale wenye moyo wa Mungu, wale marafiki wa Mungu, wakisikia jina la Mungu wao wanatukana, jina la Mungu wao linatukanwa, huwa wanaumia moyo, hawawezi kulala kwa jina la Mfalme, nikapigane na Mfilisti. Wakasema wewe ni mtoto mdogo, huwezi kupigana. Akasema hapana, nimepigana na dubu, nimepigana na simba. Oh, walipokuwa wanakuja kwenye machungo nilipigana nao. Huyo Mfilisti ni kitu cha kawaida, nitakwenda nimpige. Lazima uwe na mazoezi ya kiroho katika jina la Yesu. Ndio maana asubuhi nikakwambia kusanya nguvu, kusanya nguvu. Lazima uwe na mazoezi. Mazoezi ya Daudi yalikuwa porini kwenye kondoo, alipigana na simba. Mazoezi ya waliookoka yako mahali hapa, kupigana na simba kwenye ulimwengu wa roho, kupigana na dubu kwenye ulimwengu wa roho, wanaolalua ndoa yetu, wanaolalua uchumi wetu, wanaolalua kazi yetu, wanaolalua maisha yetu, wako dubu kwenye ulimwengu wa roho. Lazima tupigane nao katika jina la Yesu aliye hai. Lazima tujifunze vita, kupigana na dubu, kupigana na dubu, kupigana na simba sio kitu chepesi. Unafanya biashara ziinuki, ukikopa unaingiliwa madeni. Hata hivi mwingine umeshauza viti, umeshauza magodoro, wewe mwingine wameandika, sio muda mrefu ataenda kutangaza. Hizo ni dubu. Lazima usimame kidagidagi, lazima usimame uingie uwanjani useme kwa jina la Yesu. Lazima uachie maisha yako, sema amina jioni ya leo. Daudi akajitoa mwanga. Lazima ufike wakati watoto wa Mungu tusijionee huruma, tusijionee huruma. Ufike wakati maisha yako yanaharibiwa, watoto wako wanaharibiwa, mume wako ametekwa, ndugu wamemmeza, biashara imetekwa, na wewe ndio unalala usingizi masaa yote. Utaibiwa mpendwa, utakufa siku sio zako. Useme sasa, ninakwenda vitani, ninahamia kanisani. Shetani utanijua, ndugu utanijua. Hata kama huyo uliyekaa naye amenuna, wewe mpigie Yesu makofi. Ongeza makofi mazuri. Daudi akajihatarisha maisha yake, akajihatarisha maisha yake, akajihatarisha maisha yake. Kwa akainuka Daudi akaenda ili atetee taifa la Israeli. Hakupigana kwa ajili yake, alipigana kwa ajili ya taifa la Israeli. Sikiliza nikwambie, muda ulipofika wakaingia uwanjani wawili, yeye na Goliati. Haikuwa kazi ndogo, haikuwa kitu chepesi. Daudi aliondoa hofu, akasema ninampeleka Mungu. Mungu akiniacha acha na nife. Lakini sikiliza, jioni ya leo natamani uelewe, hakuna kumiliki bila kupigana. Hakuna kumiliki ndoa nzuri bila kupigana. Hakuna kumiliki uchumi mzuri bila kupigana. Hakuna kumiliki duka zuri bila kupigana. Usipokuwa makini utakuwa ni mbebeaji. Wenzio wanaenda kujumua, ndio wanakuletea wewe uuze. Unaajiriwa mpaka siku ya kuingia kaburini. Unafanya kazi za watu mpaka siku ya kuingia kaburini. Na tukifika hapa tunasoma maandiko. Sisi sio mikia, sisi ni nini? Nataka leo ulijue neno hili ya kwamba asili ya wokovu ni mapambano. Hakuna kumiliki, hakuna kutawala kama hautaingia kupambana kwa jina la Yesu. Hakuna chochote, utaishia kunawa lakini mjini hautaenda. Utaishia kupiga makofi, lakini wewe ukitoka hapa mambo yako yamevurugika. Nasema jioni ya leo, toka kwenye usingizi wa kiroho, ingia vitani kwa jina la Yesu. Haleluya. Daudi saa na muda umefika, akaenda kwa mfalme, mbia kijana nakwenda nipigane na Mfilisti. Ambia kuna mambo haya, Mungu na mchungaji wako. Naeleweka? Kwa sababu hakuna Mungu atakayefanya bila mchungaji. Na kazi ya mchungaji ni kukufanya uwe salama katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi Lakini wengine wakamvunja moyo Daudi, wakasema wewe ni kijana mchanga, huyu baba ni mtu wa vita maisha yake. Ukiangalia kilo za mkuki wake ni sawa na uzito wa Daudi. Sijui unaelewa. Yaani ule mkuki anaoshika Goliath, uzito wa Daudi bado Daudi hafikii kwenye kilo za nini? Za ule mshale. Haijalishi tatizo, jaribu nalokutana nalo, tuliye naye ana nguvu katika roho, katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi mizani inasemaje, tuliye naye ana nguvu katika jina la Yesu aliye hai. Kijana wakachukua mavazi ya kidini ya kijeshi, wakamvalisha combat, wakamvalisha, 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 wakamwambia sasa nenda. Kijana akamwambia, anataka kutembea hivi, anaona mambo yanambana, sheria za mavazi zinambana. Akasema niacheni, nitoeni haya, sijayazoea. Wakamtoa, akawa yeye kama yeye alivyo. Alafu akasema, oh, ninakwenda kwa jina la Bwana wa majeshi, yule Mungu aliyefanya ile vita kwa Daudi ndiye Mungu atakayefanya vita kwenye maisha yako. Usiogope kwa jina la Yesu Kristo. Kijana kaondoka, anapita kwa sababu ilikuwa wako ng'ambo, Wafilisti wako ng'ambo. Oh, hapa katikati ndio uwanja, lazima wavuke bonde alafu waende wakutane katikati. Sikiliza nikwambie, kijana kabeba kombeo, huduma zote tano, wanasema aliweka mawe matano. Alipofika kwenye mto akachukua mawe akayaweka wapi? Oh, akayaweka kwenye ule mfuko wa kichungaji. Acha nikwambie asubuhi ya leo, oh, hakuna kumiliki wazembe, wazembe, hakuna kumiliki. Semaga Yesu alikufa msalabani, amemaliza yote, si ndio hivyo? Amemaliza na majaribu amefanyaje? Niwaulize wakina mama, niwaulize swali. Yesu alipokufa msalabani, uchungu uliisha? Kwa nini? Juzi nikakwambia ametusamehe dhambi. Kama tulikuwa waovu, tuache uovu. Habari ya vita ni mtindo mmoja. Jamani, omba. Mungu anajua. Anajua. Acha. Bye. Sikiliza, Daudi akaingia uwanjani, akachukua kombe, ameweka jiwe laini, ameanza kucheza. Jamaa yuko kule, jamaa akatamka maneno, akasema leo mnaniletea kitoto kichanga hiki, leo nitakichinja nikiue, na nyama yake watakula ndege wa angani. Daudi akasema kuna majibu mengine, kuna mapepo mengine yanataka kuyajibu. Akasema leo na ijulikane duniani kwamba Mungu wa Israeli yupo, kwa kuwa umeyatukana majeshi ya Bwana, leo utajua kwamba Bwana yupo. Kwanza unanichelewesha, twende tuanze kazi. Haleluya. Leo walokole wanakutana na mambo magumu, ni watu wa kushinda, wanalia asubuhi mpaka jioni. Yaani anashindwa kuomba, anashinda tu nyumbani, amenuna muda wote. Wanaume ameniacha. Ameniacha. Biashara ziendi, madeni tupo. Utalia mpaka midomo ipanuke. Ingia vitani, ingia vitani, ingia vitani, ingia vitani, ingia vitani, ingia vitani, ingia vitani. Kama yuko mama moja hapa, niletee kitenge au kanga haraka, niletee kanga hapa. Ingia vitani, ingia vitani, ingia vitani. Hey. Yaani mtu ameiba ndoa yako, unasema Mungu anajua. Ameiba mume wako, Mungu anajua. Oh, ameiba biashara yako, unawajua kabisa.
Pitwa hivyo, tunaingia kazini kwa jina la Bwana, tunaingia kazini kwa jina la Yesu. Oseketeke Someni maandiko. Biblia inasema usimwache mchawi aishi, usimwache mchawi aishi, usimwache mchawi aishi, usimwache mchawi aishi, usimwache mchawi aishi. Anayeharibu ndoa yako ni mchawi, anayeharibu uchumi wako ni mchawi, anayeharibu mke wako ni mchawi, oh, anayeharibu biashara ni mchawi. Oh, usimwache aishi. Piga kelele useme hey, hey, seke, oh, je, seke, ye. Funge sawa sawa. Mtu amekuibia mume, mwenzangu na mimi umebaki nyumbani. Mungu anajua, Mungu anajua, mwenzio anakula maisha. Unajua kwa Yesu siku moja ni miaka 100, miaka 1000. Akikaa miaka 10 huko, 15 huko, umeshazeeka mwenzangu na mimi. Kwa Yesu hata sekunde mbili asijafika. Haya, shauri lako. Sikiliza, oh, mwanamke jeshi kubwa, sio mdomoni tu. Wamama jeshi kubwa, sio mdomoni tu. Wamama vitendo. Oh, umeibiwa ndoa, umeibiwa biashara. Sema sasa, utaelewa kwamba Mungu wangu yupo. Acha nikaende, niende kwenye madhabahu ya Bwana, niende kwenye madhabahu ya Bwana. Fika hapa, shusha mapazia, funga kibwebwe mwanamke. Acheni uzembe. Kwani kwa kufungia hatujui? Fungia hapa. Fungia wapi? Fungia wapi? Alafu fika hapa una hasira kama zote. Oh, piga magoti. Mwambie Bwana, ninakushukuru. Nimefika nyumbani mwako leo. Lakini nina ajenda moja. Nina ajenda leo. Nina ajenda. Nitakase kwanza. Alafu saa hii ninasimama kama askari. Fidi pozi. Fanya fujo uone. Fanya fujo uone. Fanya fujo uone. Teka. Osesa. Ukishajitakasa, ukishajitakasa, chukua jina lake, chukua jina lake, chukua ukoo wake, funga sasa kianamke, rudisha milango, rudisha mapazia, alafu mwambie kabisa, pasta, leo nina shughuli madhabahuni, sitaki watu wa kunisumbua. Sikiliza, alafu nafika, ukishajitakasa anza kumwambia Bwana, namleta nyorosishe, namleta nyorosishe, anayehangaisha watoto wangu, anayehangaisha nyumba yangu, anayehangaisha uchumi wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninamleta, ninamleta Naamani, ninamleta Naamani, ninamleta Naamani kwa jina la Yesu, namleta Naamani, namleta Naamani, namleta Naamani, namleta Naamani. Piga kelele, sema amen. Jioni ya leo sio dhambi mwanangu. Yesu alisamehe dhambi, hakumaliza majaribu. Ndio maana nasema hamna budi, majaribu yatawajieni. Yanapokuja tunapambana nayo kwa jina la Yesu aliye hai. Tunapambana nayo kwa jina la Yesu. Ingia rohoni, chukua hata kama ni masaa 6, masaa 8, useme leo kitaeleweka kwa jina la Yesu. Oh, ninamchafua nyorosishe, ninamleta kwa jina la Yesu. Ninaingia chooni, natoka mavi, napaka sura yake, natoka mavi, napaka sura yake, natoka mavi, napaka sura yake. Oh, natoka, napaka sura yake kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Tangu kipindi cha Yohana Mbatizaji mpaka sasa sheria haijabadilika. Wao wanaoteka ufalme watauteka kwa nguvu kwa jina la Yesu aliyekaa. Serious. Mtu asituulize.
Mimi.